Mambo vipi? Tuko hapa kuongelea swala ambalo lilichukua nafasi kubwa mtandaoni, sana sana Twitter. Tunaongelea Mko Wapi Challenge. Ni kitu ambacho kimenisumbua kwa muda sasa, kujua chanzo na sababu ya kuwa na Mko Wapi Challenge. Ilibidi nifanye utafiti kidogo.
Sijatokea Ashi.
Nikaamua nikutane na mtaalamu wa haya mambo, mpenzi wa zege na anavyodai yeye, Bwana Romantic Urban Guru, ili atupe ufafanuzi zaidi.
Da. Mwanangu, mko wapi tena? I don't know. Hii ni kama challenge fulani hivi ilianzia Kenya, if I'm not mistaken. Na hii challenge ilikuwa ni kama walianza tu watu simple, ilikuwa wanaweka hashtag uko wapi, au wanauliza watu mko wapi, and then wanaweka picha ya chakula, kama vile kuuliza watu wako wapi, kwa sababu wao wako somewhere wanafurahia.
Bado tu tukaona maelezo hayatoshi. Ilibidi tuone kama kuna mdau wa Twitter ambaye anaweza akaeleza tabia hii kwa mapana na marefu, Bwana Papi Chulo.
Mko Wapi Challenge nadhani ilianzia Kenya na Bongo ikaingia. Baada ya kuingia ikawa watu wanaposti vyakula kama utani ile, mtu anaenda sehemu pengine kuna chakula kizuri au nyumbani kumepikwa chakula kizuri, anapiga picha alafu anauliza mko wapi, yani anauliza watu kama mko wapi, yani kama ile unajua, yani show off fulani.
Tuliona turudi pale hashtag ilipoanzia Kenya. Tukapata nafasi ya kuongea na mmoja wa washiriki kutoka huko, Bwana Alawi Abdul.
Tanzania na Kenya tu ni kama ndugu na dada, si jamaa wa kawaida tu, si wote ndugu. Sasa trend ikianza huku inaendelea. Sasa ukienda hoteli kubwa lazima uonyeshe umekula nini nini, uonyeshane umekula chakula cha maana. Lakini with time wajamaa wakaanza kuonyesha chakula sasa cha mtaani, cha mama ntilie, hivyo hivyo tu.
Wananchi wenyewe walichukuaje Mko Wapi Challenge? Nikaamua isiwe tabu, ngoja niingie mtaani nicheki watu wanaelewa nini.
3, 2, 1, let's go.
Katika pilikapilika zangu za hapa na pale, nikiwa naendelea kutafuta Mko Wapi Challenge, mtu ambaye anahusika nayo zaidi au kujua zaidi kuhusu haya mambo, nikakutana na mzee baba huyu hapa.
Unauliza niko wapi? Niko mitaa ya kati, nafanya harakati, nipate hata laki niende na wakati. Kama uelewi basi ziswaga uzipati, kama vipi nikatae. Habari ndo hiyo.
Vipi bwana?
Baba vipi?
Joto huku mbona unanisumbua mshikaji?
Unajua nini kuhusu Mko Wapi Challenge?
Hapana, sijui hiyo nini.
Mko Wapi Challenge ni ile trend ya sasa hivi watu kupiga mapicha mbalimbali katika masehemu mbalimbali ya fahari na kadhalika.
Unapiga picha za mimi nakulaga tu msosi, mimi sipigi picha bana. Lakini sasa hivi joto kali. Nitakutani baadaye bana.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara wametoa maoni yao pia juu ya kero ya watu wanaojihusisha na Mko Wapi Challenge.
Yaani ina shida kwa sababu watu wanakuja watano au sita, lakini mtu mmoja tu ndo anaagiza chakula, wengine waliobaki wanakaa wanapiga piga tu picha na kutuma huko mtandaoni, lakini wanashindwa kupata ile maana halisi ya kuja na kufurahia chakula kile ambacho kimeandaliwa na wataalamu.
Baada ya masaa 12 tukagonga mwamba. Tulianza kama waandishi watatu bila uelewa wowote, lakini baada ya muda bado tulikuwa waandishi watatu bila uelewa.
What is hashtag Mko Wapi? I just don't get it. Why are people posting their food and saying hashtag Mko Wapi? I just don't get it. You're supposed to be eating your food, not taking photos of it.
The dots just weren't adding up. 6 hours into our investigation, I couldn't tell the Mko from the Wapi. What is it about food?
Tukagundua unaweza ukawepo popote pale ulipo na ukafanya Mko Wapi Challenge yako.
Mko wapi?
Tupo kazini.